Leo ni siku ya Jumanne pamoja na tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2017. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Zinafahamika kama Habari Tanzania. Kuelekea maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani hapo kesho, imeelezwa kwamba Tanzania inakabiliwa na mimba za utotoni kwa asilimia 27, huku mkoa wa Katavi ukitajwa kuongoza kwa kuwa na asilimia 45, ukifuatiwa na Tabora yenye asilimia 43. Kutoka Tarime, Rachel Chizoza ameandaa taarifa hii hapa, inasoma kwako na Mahija Zaimba.
Nyambuli Julius ni miongoni mwa waathirika wa ndoa za utotoni wilayani Tarime mkoani Mara, anayeeleza kisa cha kuvunjika kwa ndoa yake.
Akitoka huko kilabuni anakuja ananipiga tabia kosa. Au kama hata kama ameniachia kazi, ilikuwa kazi zimebana, ile kazi yake sikufanya, basi ananipiga.
Sio Nyambuli peke yake, wapo na wengine, hali inayomfanya mkuu wa wilaya Tarime Glorious Luoga kutumia kongamano la wazee wa kimila na vijana lililoandaliwa na shirika la kimataifa la Plan kuwataka kutokomeza mila hizo.
Kiamua mna uwezo wa kuzisitisha zile mila ambazo zinaendelea kutweza watoto.
Mkuu huyo wa wilaya akaeleza hali ya mimba za utotoni wilayani humo.
Halmashauri ya mji ni watoto 10 wamepata mimba wakiwa shuleni na wameachishwa masomo. Halmashauri ya wilaya ni watoto 11 wamepata mimba wakiwa shuleni na wameachishwa masomo.
Mkurugenzi wa maendeleo ya watoto, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Margaret Musai akaeleza mkakati uliopo katika kupunguza mimba za utotoni.
Mpango kazi huu umepanga kwa kupunguza mimba za utotoni kutoka asilimia 27 ambazo ziko kwa sasa hadi kufikia asilimia 5 ifikapo mwaka 2021-2022.
Imeelezwa kuwa licha ya kilimo kuajiri kundi kubwa la Watanzania hususan waishio vijijini, lakini bado wakulima wengi hawana uelewa wa kutosha kuhusu namna ya kulenga msimu mzuri wa mazao pamoja na namna ya kupata masoko ya mazao yao. Tamimu Adamu na Beatrice Gerard wameandaa taarifa ifuatayo.
Kilimo cha bustani kinahusika na uzalishaji wa mazao ya aina ya mbogamboga, matunda, viungo na mimea ya mapambo. Pamoja na umuhimu huo, kilimo hicho hakijazingatiwa sana hapa nchini. Siku zote kipaumbele kimekuwa kikiwekwa katika kuhimiza kilimo bora cha mazao ya asili ya biashara na ya chakula kama nafaka. Jeremia Ayo na Diana Mamuya ni baadhi ya wakulima wanaolima mbogamboga na matunda kisha kusindika mazao hayo. Wanaeleza namna kilimo hicho kinavyowanufaisha kiuchumi.
Kacha kwa ujumla ni biashara kubwa, na sasa hivi wakulima walio wengi wameshaona umuhimu wa kuingia katika hiyo biashara ya horticulture au ya mboga na matunda.
Inatumia rosella, maua ya rosella kusindika wine ya red, wine nyekundu. Inatumia matunda ya nanasi kusindika white wine.
Licha ya sekta ya kilimo cha mbogamboga, matunda na maua kukua kwa asilimia 11 kwa mwaka, lakini bado kingali kinakabiliwa na changamoto kadhaa.
Asilimia kubwa ya wakulima wa Tanzania hawana uelewa wa namna ya kulima kisasa, namna ya kutafuta masoko, namna ya kulenga msimu.
Duniani kilimo cha bustani kinakuwa kwa wastani wa asilimia 13 kwa mwaka, kikitegemea masoko ya ndani ya nchi, masoko ya kikanda pamoja na masoko ya kimataifa.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimeshinikiza kuondolewa kwa adhabu ya kifo kutokana na adhabu hiyo kuwalenga zaidi watu wenye kipato cha chini ambao hawawezi kuweka wanasheria wa kuwatetea kama ilivyo kwa wenye uwezo huo. Tebashima Edward ameandaa taarifa hii hapa, inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Hivyo ndivyo Rais Dr. John Pombe Magufuli alipoonyesha damu nzito kuliko maji.
Naambiwa wako wengi tu ambao wameshahukumiwa kunyongwa, lakini naomba hilo orodha wala msiniletee kwa sababu moyo kwa sababu najua ugumu wake ulivyo.
Ilikuwa Septemba 11 mwaka huu, siku ambayo Rais Magufuli alitoa kauli hiyo. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni miongoni mwa taasisi ambazo zimeguswa na hilo na kutumia siku ya kimataifa ya kupinga adhabu ya kifo Kuonyesha hisia zao.
Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli amesema yeye hatakaa saini. Akasema hata mkihukumu, amemwambia majaji kabisa, adhabu ya kifo mimi si saini. Kwa utu wake na mapenzi yake na kuona kwamba mimi siwezi uhai wa mtu kuuondoa. Ambao sisi tumemsifu sana.
Na kisha mkurugenzi huyo akaeleza sababu ya kupinga adhabu ya kifo.
Walioko kwenye magereza wanasubiri kunyongwa, wote ni maskini. Hakuna tajiri hata mmoja. Kwa hiyo ni adhabu ya matabaka. Kwamba ukiwa tajiri utaweka wakili, atakutetea mpaka mwisho, utashinda kesi yako, utaondoka. Ukiwa tajiri, mashahidi mahakamani utaweza kuwapeleka na kuwarudisha. Maana mashahidi ni gharama ya yule mtuhumiwa.
Kila ifikapo Oktoba 10 ya kila mwaka, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu huungana na mtandao wa kupinga adhabu ya kifo duniani kuadhimisha siku ya kupinga adhabu hiyo.
Zikiwa zimesalia siku mbili tu kabla ya wakazi wa jiji la Mbeya kupokea msimu wa Tigo Fiesta, baadhi ya wafanyabiashara walioanza ujenzi wa maduka ya kudumu katika eneo la soko la Sido jijini humo wamelazimika kusitisha ujenzi huo kwa amri ya shirika hilo. Aziza Kindamba amewatembelea wafanyabiashara hao na taarifa yake hii hapa inasomwa kwako na Sofia Casey.
Ni majira ya mchana katika eneo hili la Sido, pembeni kidogo ya soko la Mwanjelwa jijini Mbeya. Miezi michache iliyopita eneo hili lilikumbwa na janga la moto ulioteketeza takriban maduka yote, lakini sasa baadhi ya wafanyabiashara wanaendelea na ujenzi wa majengo ya kudumu. Petro Mwasape ni mmoja wa wahanga wa tukio hilo, anasema hali ya sasa ya biashara imekuwa ni mwiba mkali kwa maisha yao ikilinganishwa na zamani kabla ya moto kuteketeza maduka yao.
Kipindi kile bwana tulikuwa tunapiga hela tofauti na saizi kiongozi, hali imekuwa ngumu, hali ya maisha imekuwa ngumu saizi.
Hata hivyo bado hali haijakaa sawa katika eneo hilo. Baadhi ya wafanyabiashara wanasema uongozi wa Sido mkoani humo umewataka kusitisha ujenzi wa maduka licha ya kuruhusiwa na serikali ya mkoa kwa madai kuwa tayari eneo hilo lina watu wenye mkataba nalo.
Tulipoanza kujenga hapa, alituambia kwamba kuna watu wana mikataba. Tukasema sawa, kama wana mikataba au mikataba yao ni ya muda gani? Akatuambia kwamba mikataba yao wamechukua kuanzia mwaka 2005.
Tukawa tunajiuliza sisi sasa kwamba hivi hawa watu mikataba yao ndio imekuja kufanya kazi saa hizi baada ya sisi kuambiwa tujenge moja kwa moja.
Ili kufahamu undani wa malalamiko hayo, Clouds TV imezungumza kwa njia ya simu na meneja wa Sido mkoa wa Mbeya, Henrik Mdede, ambaye anatolea ufafanuzi malalamiko hayo.
Hao watu ni wavamizi.
Ndio.
Serikali hiyo viwanja ni mali ya Sido na vipo kwa ajili ya madhumuni ya kujenga viwanda.
Mwewe rafiki yako kama ilivyo kawaida, leo pia ameona jambo. Kaona nini? Karibu ungane na jicho la Mwewe.
Kama lipo jambo lenye umuhimu mkubwa barabarani, basi alama ni mojawapo, maana ndiyo zinazowaongoza madereva pamoja na watembea kwa miguu. Wote hao husaidiwa sana na alama hizi. Sasa hapa katika shule ya msingi Lupembe mkoani Katavi, wahusika mumejitahidi sana kuweka alama ili wanafunzi wawe salama wanapokatisha barabara kufika shuleni. Lakini je, mbona katika hizi kona karibu na shule mumesahau kuweka alama za tahadhari kwamba mbele ipo shule? Mwewe hataki kuwakosoa kwa sababu mbele ya kona hizi shule ya msingi ipo, ambayo pale mumeweka alama za usalama, basi na hapa katika kona hii uwekeni alama za tahadhari. Mwewe hana zaidi, ameonesha, halafu anaruka zake huyo.
Tukutane katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.